Mheshimiwa Naibu Spika, kama ungefungua hapo kasikia aliyoyasema Rais tarehe 22 Aprili mwezi huu ulioisha mwaka 2021, kasema fungueni haya maeneo tutengeneze uchumi wa nchi hii. Toka amezungumza Rais 2021, 2022 mwezi wa 4 mwaka, 2023 mwaka, 2024 mwaka, 2025 mwezi wa 4 mwaka, miaka minne kazi haijafanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaiomba bunge lako liunde tume, tupite sisi wachimbaji tuwaonyeshe hapa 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 kuna mali, kuna mzigo huko hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu aunde hii timu tume, tuungane na timu ya Waziri Mkuu, timu ya madini na timu ya maliasili, tukawaonyeshe dhahabu iko wapi, alafu muone kama hatuwezi kupima hapa sisi tani 10 kwa mwezi. Kila mwezi tutapima tani 10 katika nchi hii, na swala la dola kwenye benki kuu tutakuwa majanti duniani, na mtatoa ajira zaidi ya milioni 10 inayotafutwa iliyoko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tukaribusheni sisi wachimbaji wadogo, muone tubadilishe huu uchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona kuna subsidies zinatolewa, wenzetu wanapewa ruzuku, sisi wachimbaji wadogo hatupewi ruzuku. Wenzetu sasa hivi wameshawekewa mpaka pesa za kufungua benki ya ushirika ya wakulima. Sisi Mheshimiwa Mavunde umetoka kwetu, tuna mpango wa kuwa na benki ya wachimbaji. Huizungumzi hapa, tunakushangaa sana Mheshimiwa Mavunde. Leo ulikuwa kwenye gemu, umeshatusahau tena huu muda tena. Wachimbaji tunakusubiri sana. Sisi wachimbaji tuna imani na wewe sana na timu yako. Na tunawaambia watu wa Dodoma, tuachieni Mavunde, Mungu akijalia nyinyi mnaopita pita Dodoma, bado Mavunde tunamhitaji wachimbaji sisi, aje atusaidie. Na Mheshimiwa Naibu Spika, watu wa Ilala, nataka kuambia watu wa Ilala, ndugu zangu wa Ilala, Wazalamu, tunamhitaji sana Zungu ndani ya game. Zungu anahitajika sana. Nyinyi watu wa kule, watu wa Mchikichini, tunaokaa wote sisi Mchikichini kule, hakikisheni Zungu anakuja. Watu wa Buguruni.
Asante, muda wako umekwisha.
Mheshimiwa, naomba nimalizie tu kidogo tu mchango wangu. Na kuomba sana Mheshimiwa, dakika moja Mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna leseni imetolewa Sengerema ya uchimbaji wa madini. Wenzetu wa Sota Mine wametuambia tokea tarehe 28 mwezi huu wa 4 mgodi unaanza kujengwa. Lakini kuna leseni ambayo walikuwa wametupangia wapunguze leseni kwa ajili ya wachimbaji wadogo wa Sengerema. Mheshimiwa Mavunde, njoo na majibu mazuri, kwa sababu tayari watu kule mimi wanataka kunijeruhi, wanataka kupitishia hapo nafasi. Jimbo limebana kabisa Sengerema.
Asante Mheshimiwa Tabasamu, mwingine andika.